Hello everybody, my name is Goodluck. I'm here excited to talk to you about the Goodluck the Knowledge. Goodluck the Knowledge ni platform ambayo nilitengeneza kwa ajili ya kukusaidia wewe mjasiriamali mwenzangu, mfanyabiashara mwenzangu na Mtanzania katika makundi mbalimbali, kukumotivate, kukuinspire, kukufundisha na kukuhubiria habari mbalimbali na maarifa mbalimbali yatakayokusaidia wewe kuweza kukua katika eneo ambalo Mungu alikutengeneza kulifanya ili uweze kuwa bora na kuweza kufanikiwa sana. Kwa maana nimeweza kutazama watu wengi wanashindwa kufikia malengo yao wakidhani ya kwamba pengine ni kwa sababu hawajasoma shule ndio maana wanashindwa kufanikiwa. Na wengine wanadhani ya kwamba wameshindwa kufika pale kwa sababu baba au mama au mtu fulani ameshindwa kuwasaidia. Lakini katika tafiti mbalimbali nilizofanya nikagundua kwamba kinachofanya mtu afanikiwe si elimu, si msaada wa wazazi, bali kuna hazina ambayo Mungu amewekeza ndani ya kila mtu, na kila mtu anapojua ile hazina na kuweza kuifanyia kazi, ndipo mafanikio yake yanapotokea. Sasa wazo la Goodluck the Knowledge lilitokea wapi? Wazo la Goodluck the Knowledge lilitokea pale ambapo nikiwa mwaka 2015, nikiwa ni kijana ambaye nimeokoka na nina mwaka mmoja katika wokovu. Kuna wakati ambapo mtumishi katika kanisa nilipokuwa nasali alikuwa akifundisha kuhusu habari za utajiri na mafanikio, lakini jambo ambalo alikuwa analiongelea sana ni kwamba watu wengi wamekuwa masikini kwa sababu ya dhambi. Hili wazo lilipokuja ndani yangu, nilikuwa naliona kama lina uhalisia, lakini wakati mwingine moyo wangu ulikuwa unaona kama si kweli, kwa sababu watu wengi sana ambao tunawaona huku duniani wana dhambi, lakini wamefanikiwa sana. Kwa nikaanza kutafiti kama ni kweli kwamba unapokuwa katika dhambi unakuwa masikini. Nikagundua kwamba watu wengi sana wameokoka, wanampenda Yesu, lakini bado wapo katika umasikini. Hilo lilinisukuma sana, kwa sababu mimi nauchukia umasikini, kutaka kujua ni nini hasa kinapelekea watu wengi kuwa masikini, whether umeokoka au hujaokoka, unamjua Mungu au mjui Mungu. Then nikasukumwa kuanza kumuomba Mungu na kumuuliza ni nini ambacho kipo nyuma ambacho ni siri ya utajiri. Sasa katika kufanya maombi yangu ndipo Mungu akanipa verse katika kitabu cha Hosea ambayo iko katika Hosea 4 mstari wa 6. Na hii verse inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Ukiangalia hili wazo, Mungu anasema kuhusu maarifa. Hajasema kwa kuwa umeyakataa maarifa yangu, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Mungu amekuwa katika mtazamo mpana wa maarifa. Si swala tu la kujua maarifa ya Mungu, bali ni maarifa kwa ujumla. Naye akasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, naye amekukataa wewe, hata usio kuhani wako, usio kuhani wake, na zaidi ya hapo hata watoto wako. Ndio maana ukiangalia umasikini tulionao haupo tu kwa wazazi, lakini unakuta umasikini unarithishwa hadi kwa watoto. Kwa hili wazo nilipolitazama, nikaanza kuangalia, kumuuliza Mungu na kutaka kujua kwa kina zaidi ni kwa namna gani maarifa yanapelekea watu kuwa masikini. Maana ombi langu lilikuwa, kwa nini watu wako ni masikini? Kwa nini sisi tuliokuwa wako, wakati wewe ahadi zako ni za utajiri, ahadi zako ni za baraka, lakini sisi ni masikini? Ndipo Mungu nikaanza kuingia katika kuelewa jambo moja baada ya jingine. Nikaanza kutafakari watu ambao wamefanikiwa, maarifa yameweza kuchukua nafasi gani ili kuweza kuwafanya wao wafanikiwe. Na ndipo nikaanza kuangalia watu ambao wamefanikiwa katika ulimwengu wa kawaida kabisa duniani. Zaidi nikachukua kundi la watu weupe, wazungu. Wazungu wamefanikiwa sana duniani, lakini hawa watu wengi hawamjui Mungu. Kwa nikataka kujua ni kwa nini hawa watu wamefanikiwa. Ukija kufuatilia vizuri, hawa watu wamewekeza sana kwenye maarifa, wanajua vitu vingi sana. Unakuta kwamba mzungu anapotaka kufanya jambo lolote lile, hafanyi tu kwa sababu amesukuma kufanya. Kabla hajalifanya anapata muda wa kutosha wa kulifanyia utafiti. Kwa unakuta kwenye ardhi ambayo pengine wewe kama ni mkulima unapenda sana kilimo, unataka kuwekeza kwenye kilimo, Ukaweza kuvuna kwa miaka 10, kila mwaka unavuna labda gunia 10 za mahindi. Mzungu katika ardhi ile ile atakapokuja kufanya uwekezaji, hataanza na kuja kulima, ataanza kuifanyia utafiti ile ardhi na kufanyia utafiti wa mbegu gani inafaa katika ile ardhi. Baada ya muda mchache, yule mtu akifanya uwekezaji kwenye shamba ile ile, ardhi ile ile, unakuta kwamba anavuna zaidi ya tani 3 za mahindi ambayo wewe ulikuwa unashindwa kuvuna. Kwa nikaja kuelewa kwamba sio sababu ya kuwa na ardhi unafanikiwa, sio kwa sababu ya kufanya kazi kubwa sana unafanikiwa, sio kwa sababu ya kuwa na mbegu tu unafanikiwa, bali ni kwa sababu ya kuwa na maarifa sahihi ya kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi ndipo unafanikiwa. Ukiangalia mfano mzuri ni kama nchi ya Israel, ni nchi ambayo wamefanikiwa sana, lakini ni nchi ambayo kwa asili ilikuwa ni jangwa. Kwa lugha nyingine, maarifa ambayo wana wa Israeli wanayo yamewasaidia kubadilisha ardhi ya Israeli kutoka kwenye ardhi ya kuwa jangwa na kuwa ardhi yenye rutuba ambayo inazalisha mpaka hawa watu wanaweza kuuza nchi ya nje. So nikaenda mbali zaidi, nikasema okay, hii ni kwenye wazo la kidunia. Katika Biblia ni nani ambaye alikuwa na maarifa na akaweza kufanikiwa? Ndipo nikaenda katika kitabu cha Suleiman, nikaenda kumuona mtu anaitwa Suleiman. Huyu mtu alifanikiwa sana, na kwa mujibu wa historia inaonyesha kwamba ni mfalme na ni mtu aliyepata kuwa tajiri na kufanikiwa sana katika maisha yake. Lakini nilipoanza kusoma habari za Suleiman, nikaanza kuelewa kwamba Suleiman alikuwa ni mtu wa Mungu, ni mtu anayempenda Mungu na alikuwa ni mfalme. Alichokifanya cha kwanza kabisa, alifanya kazi ambayo ilimfurahisha Mungu. Akajenga hekalu ambalo Mungu alilifurahia na akamuuliza, ni kitu gani unataka nikupe mwanangu? Na ndipo Suleiman akamwambia Mungu, kwa kuwa umenipa watu hawa niwaongoze, mimi siwezi kuongoza watu hawa, bali nahitaji hekima. Mungu akaona furaha sana ya kwa lile ombi ambalo Suleiman aliomba. Mungu kwa kuwa alifurahishwa na Suleiman, hakuishia kumpa hekima tu, alimpa hekima na maarifa. Kwa unatazama sasa, Suleiman anakuja kuwa tajiri sana kwa sababu ya vitu viwili, hekima na maarifa. Hekima ilimsaidia nini? Hekima ilimsaidia kuongoza. Kwa ili uwe kiongozi bora kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye jambo lolote unalofanya, unahitaji hekima. Lakini ili uwe tajiri unahitaji maarifa. Sasa natazama ili wazo katika upana zaidi. Kwa upande wa maarifa, kwa mtu aliyeokoka, wokovu unakusaidia sana kujenga uhusiano wako wewe na Mungu, na siku ya mwisho utakusaidia wewe kwenda mbinguni. Lakini ili umiliki na kutawala katika dunia hii unahitaji maarifa, na haya maarifa unahitaji kuyatafuta. Ndio maana Mungu amesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa lugha nyingine, Mungu anasema kama huna maarifa, hana namna ya kukusaidia, hata kama umeokoka na unampenda sana. Lazima uyatafute maarifa ili wewe uweze kumiliki na kutawala sawasawa na wazo la Mungu katika kitabu cha kwanza cha Mwanzo, Genesis, kwamba alikuumba ili umiliki na kutawala wanyama wote na viumbe vyote. Huwezi ukamiliki na kutawala kama huna maarifa ya umiliki na utawala. So wazo langu lilikuja hapo. Sasa nikaanza kuangalia ni kwa namna gani ili wazo naweza nikalifanya likawa ni kubwa na kuwasaidia watu wengine wengi. Kwa nikamwomba Mungu, kwa kuwa hili wazo amenifundisha, anisaidie kuweza kupata maarifa zaidi, na mimi anifundishe ili na mimi niweze kuwafundisha wengine, ili sasa wote tutoka katika ili dimbwi la umasikini ambao unatutesa. Kwa ndipo safari ya kujifunza kuhusu maarifa ya utajiri yalianzia hapo, na safari hii ilianza mwaka 2014. Nilianza katika namna ambapo nilikuwa nafanya kazi, kwa kila exposure ambayo nilikuwa naipata ilikuwa inaweza kunipa a certain piece of knowledge ambayo ilikuwa inanipa hatua katika kujenga lile wazo langu kuu. Sasa ilipofika mwaka jana nikaona kabisa kwamba ndani yangu nakuwa pushed kuanza kulideliver ile wazo watu wengine walisikie. Kwa ndipo nikaanza kufikiria sasa nalideliver kwa njia gani. Ndipo nikaja nikasema sasa lazima niwe na jukwaa ambalo mimi nitaweza kushare na watu wengine kuhusu maarifa mbalimbali ambayo nimeweza kujifunza, nimeweza kuyapata na wao pia waweze kuyapata, ili wote tutoke katika hii kifungo cha umasikini. So Goodluck the Knowledge ikaanzia hapo. Kama umependa wazo langu la Goodluck the Knowledge na kila kitu nilichokueleza hapo awali, ninaomba ucomment hapo chini, na unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yangu, na unaweza pia ukabonyeza button ya kengele hapo juu kwa ajili ya video mpya ambazo zitakuwa nitazi-upload very soon, ambazo zitakuwa na mawazo kama how to create positive mindset, how to discover your gift and sharpen it, And how to create your big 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 vision, kwa sababu ukisoma katika Biblia inakwambia, "Without vision my people perish." Kwa kila mtu anayetamani kufanikiwa na kufanikiwa sana anahitaji kuwa na maono katika jambo ambalo Mungu amewekeza ndani yake. Asanteni na wakati mwingine nawakaribisha tena.